Hili limekuwa ni kero sana. Siku moja mtu mmoja ameoa. Baada ya kuoa hapa hapa Manyoni, alipomaliza kuoa kaenda kwake usiku. Si unajua ukiwa umeoa lazima uondoke na mke wako, si ndio? Huwezi kumwacha. Mke wako nyumbani sana vitu amepakia pakia kwenye vipochi vyake. Akawa anaanza kuvitoa pale. Akatoa yule mwanamke sikafika sijui nyumbani kwake sasa kamia. Akaanza kupangua mizigo yake aliyotoka nayo nyumbani. Akafika anatoa, akatoa lotion moja kama ya 50,000 vile lotion. Akatoa nyingine perfume kama 25,000. Bwana harusi anaangalia bibi harusi anapotoa mizigo. Amepaki kwenye dressing table, akachafua dressing table pale, akawa anapiga hesabu bei ya vile vitu karibu 300,000. Yule bwana akamwambia mke wake, sasa mke wangu, hivi vikiisha naye atakununulia? Akamwambia si wewe. Akamwambia wewe wa gharama sana siku hizi. Akasema wewe wa gharama sikuwezi. Yaani lotion hiyo ya malaki sijui nini. Ye, mimi sikuwezi. Asubuhi ugomvi, ugomvi kwa ugomvi, wakaja BAKWATA. Vipi huyu ana mimi maisha yake ya juu simuwezi. Hivyo simetoka navyo kwao. Hivi kisha sutanua ya 500. La yukallifu Allah nafsa illa ma ataha. Allah hawezi kwa wewe uwezo wako ni wa 500. Mwache amalize hivi lotion vyao vya kwao, kapewa, amalize hivi kisha na perfume mwambie sasa mimi ya kwangu lotion ya Body Lux hii hapa. Ndio uwezo wangu. Kwa hiyo ninachotaka kuwamaanisha nini? Kwamba kila mmoja anawajibika, lakini kwa matumizi yaliyo tofauti kutokana na uwezo uliopewa na Allah. Lazima utoe matumizi yako, lazima uwajibike. Hili jambo mashehe limekuwa ni sugu. Leo tulio wengi sana tumeoa, lakini tunakula hoteli na nyumbani kuna watoto, kuna mke, tunakula hoteli. Jambo hili.